Wafarisayo ama Wayahudi. Wayahudi ni kabila ile Yesu aliyeipenda ya Israeli, na alipokuwa akiipenda alitaka neno hili liweze kuwafikia kwanza, ndiposa mwanzo akaweza kuwapa ile amri 10 kupitia kwa yule nabii ambao anaitwa Musa. Na Mungu alipoona ya kwamba watu wamekaa na mioyo migumu na hawaelewi neno hilo la amri ambayo aliwapa, ndiposa sasa akasema, nitafanya agano jipya na wana wa Israeli na Yuda, ili kwamba Yesu Kristo sasa amezaliwa, ndio huyu anawaletea habari njema siku ya leo, vile tumesoma. Kwa maana walipokuwa wakiona Yesu akifundisha, afundishi tena amri zile 10, afundishi tena amri zile za Musa, afundishi tena yale maandiko ambapo aliona ya kuwa Musa alikuwa akiwahubiria. Basi mpaka hapa siku ya leo tunaona ya kwamba Yesu anaulizwa maswali. Wayahudi wanasema, wakajibu wakamwambia ya kwamba tukisema wewe ni Msamaria, yaani Yesu alizaliwa Uyahudi, na yeye kwa maana kuwa anaongea maneno ya Musa na amri zile 10, amri za Musa, mpaka basi hawa wakaanza kuona ya kwamba huyu ni mtu tofauti, sio mtu wetu, sio mtu wa ndani yetu, sio mtu ambao anakaa pamoja nasi, ni mmoja wetu. Ndipo Yesu akasema, sasa tukisema ya kwamba wewe ni Msamaria na wewe uko na upepo, Bwana asifiwe, tutakuwa tumekosea tukisema ya kwamba wewe ni Msamaria, ufuati desturi zetu, ufuati maagizo yetu, ufuati mambo yale ambayo wazee na wazee wetu wa zamani walikuwa wanafuata, na sisi walitufunza, tumefunza watoto wetu na watoto wetu waendelee kufunza wale ambao watakuja, hata na vizazi vyetu vyote viweze vikafahamu neno hili la Mwenyezi Mungu. Na wewe uko hapa na maneno yako. Ndipo sasa Yesu akawaambia jambo moja, ya kwamba mimi simo na pepo yoyote, ninamheshimu baba yangu, lakini ninyi mnataka kuniharibia heshima. Bwana asifiwe. Ndipo sasa akawaambia ya kwamba ikiwa mimi nitajisifu, basi kusifu kwangu kutakuwa bure. Lakini Wayahudi waliposikia hivyo, Yesu akiendelea kuwaambia, wakawa na uchungu sana, wakataka hata kumpiga mawe. Yesu aliwaambia, amina amina nawaambia, mtu akishika neno langu ataona tena mauti. Bwana asifiwe. Hey, waliposikia hivyo, yaani mtu akishika neno langu ataonja nini? Mauti. Na hao wakashangaa, hii fundisho la Yesu kweli? Wanajibu tena hapo chini hivyo, kweli sisi tulikuwa nasema huyu mtu ako na pepo. Yaani inawezekanaje ya kwamba tu hati mtu asike ile neno lake na huyu mtu hawezi kufa? Ndipo sasa wakamwambia, sasa tunajua wewe uko na pepo. Haleluya! Saa hii tunajua kabisa, kwa maana wewe unatuambia Ibrahim baba yetu ambaye alipewa imani, tunajua ya kwamba tangu yeye alipewa ahadi, Ya vizazi vijavyo, atakuwa baraka kwa nchi ama kwa mataifa yote, na kutoka kwake wafalme watatoka. Lakini sasa wewe unakuja hapa unatuambia tu ati mtu akishika neno. Wewe ni nani bwana? Wewe ni nani? Ndipo sasa tunajua wewe sasa huko na mapepo. Wanamwambia Yesu ya kwamba Ibrahimu alikufa, manabii walikufa, na wewe unasema ya kwamba mtu akishika amri ati hataweza kufa, ataona mauti. Kama watu wote wamekufa, wale ambao tulikuwa tunaamini, manabii wakubwa wakubwa, kila Daudi, kila Yeremia, hao wote wamekufa. Elija na watu wengine wote ambao walikuwa manabii hodari, walikuwa wanafanya vitu kama hivyo, pengine wewe unafanya kidogo kidogo, lakini wote wamefanya nini? Wako chini ya udongo. Wewe umetokea wapi kutuambia ya kwamba ati kwamba wewe Ibrahimu atakuja kuonja, yaani mtu akishika amri zako ati hakuna mtu ataweza kuona mauti. Lakini hawakufahamu neno hilo Yesu alikuwa alinena ni kwamba hakuwa ananena mauti ya wakati huu, alikuwa ananena ile mauti ambao hatutaonja siku ile ya mwisho, ambapo tutaenda kuurithi uzima ule wa milele. Hapo ndio alikuwa anazungumzia yule ambaye atapitishwa kutoka ulimwenguni huu kuingia katika ulimwenguni mwingine ambao ni mwingine, ulimwengu ama Yerusalemu mpya ambayo itakuja. Hapa hakuna mauti, haitaweza kuwa mauti tena hapo. Ndiposa wa Yesu akaweza akawajibu, kwa maana wao walianza kusema Ibrahim alikufa, manabii walikufa, wewe ni nani? Sasa wewe unajiita nani? Ndiposa Yesu akajibu tena akawaambia, kabla ya Ibrahimu kuwepo mimi nilikuwemo. Hapo aliwakasirisha zaidi zaidi tena zaidi, kwa maana walimjua huyu ni mtoto wa Josefu, huyu ni mtoto wa Yusufu, huyu ni mtoto wa Mariamu, huyu ni mtoto ambao tunajua amezaliwa hapa, hajafika hata umri 50. Wanasema ya kwamba hajafika umri 50, na tunajua ya kwamba wakati huu Yesu akiendesha injili yake alikuwa na umri kama 30. Na hapa wae anasema kabla Ibrahimu awepo mimi nilikuwa. Walikashirishwa zaidi na hata wakachukua mawe wamtwange. Lakini Yesu kwa maana alikuwa sio mtu binadamu, alikuwa ni Mungu, akatoka tu wasipomuona. Anatoka tu, akitoka nje anaenda na wao wamuone. Ndipo sasa wakati tuliposoma kile kitabu kutoka kwa Matendo ya Mitume na kwanza katika kitabu cha Zaburi, tuliona ya kwamba Daudi anasema kabla ulimwengu haujaumbwa aliona ya kwamba Bwana wake hayupo. Kabla hata kuumbwa kwa nchi, kabla hata manabii wawepo, kabla hata bahari iwepo, kabla hata wanyama na kila kitu kiwepo, yeye alikuwepo. Bwana asifiwe. Na alimuona akikaa katika kiti cha enzi katika mkono wa kuume wa Baba mbinguni. Yeye ni nabii ambaye alikuwa anamuona. Kwa maana hapa Yesu pia anawaambia Wayahudi ya kwamba Ibrahimu alikuwa ameshangilia aliposikia ya kwamba Kristo atazaliwa, na wao hawakujua ni jambo gani yeye anazungumzia, ya kwamba Abrahamu alishangilia yeye akiwepo. Ndiposa wao wakakasirika, kwa maana huyu mtoto hajafika umri wa kuweza kusema, hana miaka hata elfu. Ibrahimu kwa maana amekufa miaka zaidi ya 1000 wakati Yesu anapozaliwa. Ndiposa sasa wanamuuliza, wewe ni nani? Wewe ni nani? Lakini yeye anawaambia, kabla kuumbwa kwa ulimwengu mimi nilikuweko. Kabla Ibrahimu akuweko, yeye alikuweko. Na hawa hawakujua, na wale hawakuweza kuyafahamu. Kwa hivyo neno hili tumepatiwa na sisi tuweze tukalihubiri kulingana na Yesu alivyokuwa akilihubiri. Katika huduma huu wa Yesu Kristo, hayo mambo ndio tutapambana nao. Kwa maana watu watasema, hawa watu wanapiga makelele, wako na pepo. Bwana asifiwe. Wataanza kutuita kwamba mambo hayo tunayoyaongelea ni mambo ambayo yako kinyume na ya ulimwengu, kwa maana ulimwengu hamjui. Kwa maana ulimwengu kazi yao ni kufanya yale kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wao kila wakati ni chukizo, wao kila wakati ni uongo, wao kila wakati ni kusengenya, wao kila wakati ni kunena. Na kwa hivyo wanaposikia ya kwamba tuweze tukapenda na kuliamini neno la Bwana Yesu Kristo, wanaona ya kwamba sisi tumekuwa watu ambao tumeshikwa vichakaa, watu ambao vichwa zetu zimekuwa asiyeamini tena asiaminiki kabisa, kwa maana mambo tunayoyaongelea hayawapendezi. Bwana asifiwe. Mambo ambayo tunayoyaongelea hawezi kupendeza ulimwengu, kwa maana tunawaambia waache yale maovu, kwa maana tunawaambia waweze wawe wakamilifu. Hawataki mambo kama hayo, wanataka sherehe, wanataka kusherehekea, wanataka kusikia yale mambo mazuri mazuri, mambo ambayo ya kujifurahisha wenyewe, mambo ambayo wanaona ya kwamba hakuna mwanzo na hakuna mwisho, hakuna kitu chochote. Wanaona tu wako timamu, wanaona tu wamekuwa ni watu ambao wametosha, wanajiona kwamba wao wametosha. Sasa wanaposikia neno hili ya kwamba Yesu akisema yule atakayeshika neno lake hakika ataonja mauti. Haleluya! Mauti vile nimesema, sio mauti ya huu wakati, sio mauti ambao sasa binadamu tunapitia. Kuna uzima baada ya mauti haya. Haya ndiyo Yesu anayozungumzia, yule atakayepita ulimwengu huu na kuingia katika ulimwengu ujao, Yerusalemu mpya, hataona mauti, hataona kilio, hataonja mambo mabaya. Kwa maana Daudi pia anazungumzia ya kwamba Bwana angeacha mwili wa Yesu Kristo uweze kuonja uovu, uweze kuonja uovu ama ufundo, uweze ukalala ndani ya utongo huu wa ulimwengu huu, bali aliweza kufufuliwa na ile mwili wake haukubaki pale kaburini. Yule mwili haukubaki, na hatujui ulienda wapi, alienda nao. Na ikiwa tunasema yeye ni binadamu kama sisi, sasa hiyo mwili singekaa kama sisi tunakaa hapo. Tunapokufa hatuendi na mwili, tunaacha unakuwa ufundo hapo chini ya ardhi.
Lakini Yesu mwili wake haukuonja hayo. Mwili wake Yesu Kristo hukuona mauti, ingawa tuliona ya kwamba amekufa, hakuonja mauti. Ndiposa anasema sasa yeye mtu yeyote ambaye, kwa maana yeye alifufuka na akawa na uzima wa milele. Basi anasema yule yeyote atakayeshika amri zake, pia yeye hataonja mauti, hataona mauti. Hayo ndiyo tunayoyapitia, hayo ndiyo tunayoyaongelea, hayo ndiyo tunayofundisha, hayo ndiyo tunayohubiri, hayo ndiyo tunayopigia makelele ya kwamba hatutaonja mauti wala ambao wanamwamini na kuamini neno lake Yesu Kristo. Ikiwa ndugu yangu unaposikia neno hili, usifanye moyo wako mgumu. Ingia vile neno linavyosema, ingia ndani ya Yesu Kristo, ushike amri zake, uwe mkamilifu, ujengwe ndani ya imani, ujengwe ndani ya utukufu wake Yesu Kristo, ujengwe ndani ya utawala wa Yesu Kristo. Utakapofanya hivyo, wewe huwezi ukaonja mauti. Hata binadamu wakuite wewe ni pepo, hayo mambo yatapita. Mambo wakukusengenya yatapita, mambo ya kila aina watakao kufanyia, wakupe lahana, wakupe mambo ambayo hayatakikani, wakupe mambo ambayo hayatoshi. Wewe vumilia neno la Bwana, vumilia ndani ya Yesu Kristo. Vile Yesu Kristo alishinda, na wewe utayashinda. Kwa maana ulimwengu huu hakuna amani, kwa maana ulimwengu huu ni shida peke yake, kwa maana ulimwenguni huu ni vilio ndani na nje. Tunalia usiku na mchana kwa mambo ambayo tunayoyapitia maovu. Tunalia mchana na usiku kwa maana hatuna, tunalia kwa maana hatutoshi ama tujitolee sisi wenyewe katika familia zetu. Hayo ndiyo yanayotukumba, hayo ndiyo yanayopigana na nafsi zetu, kwa maana haya yanaletwa na mwovu Ibilisi. Ibilisi hataki hata mtu yeyote aweze kupokea uzima wa milele, kwa maana yeye pia anataka ile kundi waende kuungua pamoja. Kwa hivyo usiwe katika kundi hile linaenda kuugua, liwe katika kundi hile litaenda kuishi milele na milele. Likundi lile ambao litashika amri zake. Utakaposhika amri zake Yesu Kristo, wewe utakuwa mshindi. Utakaposhika neno la Bwana wetu Kristo, wewe utakuja kunyakuliwa. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo neno ambayo Yesu Kristo anataka mimi na wewe tuweze kulifahamu, kwa maana pasipo kufahamu neno hilo hakuna uzima wa milele. Hiyo ndiyo Biblia inavyotuonya ya kwamba kama utasikia neno hili, utafuata neno hili, utakuwa katika neno hili, hautaingia, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye ataona uzima ule wa milele. Ni mtu yule ambaye atakuja kulia na kusaga meno katika jehanamu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina,